Tukashindwana, sio kama hatukufanya. Na can say it leo.
Ndio.
Sawa? Maelezo vizuri. Kama anayemsimamia amekwambia hakuna ofa, wewe unasema nini? Mlizungumzaje sasa wakati ofa hakuna? Ofa ndio inaanzisha mazungumzo. Carlos amesema hakuna?
Hakuna ofa.
Bado hakuna ofa.
Lakini mchezaji kipaumbele chake ni kubaki Simba.
You see that? You see that? Sasa mnajua tunataka mmemzungumza mpaka na anayemsimamia anasema ofa hakuna na kipaumbele cha mchezaji wangu ni kubaki Simba Sports na ofa hamna. Hao walikuwa wanazungumza wapi sasa? Wakati kumbe majibu hapa tunayo. Sio labda walizungumza, labda walizungumza. Anayesimamia, anayepaswa kujua mazungumzo yapo, yanafanyika, anasema hakuna ofa. Tunazungumzia nini? Ndio nakwambia hawa watu ni wazembe. Kwa sababu pamoja na hiyo disunit, lakini hizi kazi zinafanywa na nani? Zinafanywa na watendaji. You have CEO, msaidizi wake, and the else wako chini. How far hao wamefikia kuzungumza na Shaba? How far? Walau wakapeleka huko kwenye kamati, jamani, unajua pamoja na mambo yote, lakini unajua huyu mchezaji wetu mwandamizi, sisi tumezungumza naye tumefika hapa, wakajaribu kumtongoza tongoza na nini, lakini tayari wameonyesha kwamba wanakuhitaji. Sasa kama hakuna ofa kabisa, tafsiri yake nini?
Na wake huhitajiki.
Tafsiri yake nini? Ni dharau. Sawa? Tafsiri wanakudharau wewe, wanakuona mtu wa kawaida. Ndio maana utakapoanza kufungua mazungumzo nitakuonyesha kama mimi ni mtu mwenye thamani na kuonyesha unawathamini hawa watu, ulipaswa usifike nao mwisho bila kuzungumza.
Muhimu.
Si tumeiga hivi vitu zamani, si ilikuwa mcheza mpira na sajili tena, mnasajili fomu zile fomu za fati, mnasajili zile zile mle mle, unakuwa mwanachama. Yaani ile fomu inakueleza wewe ni mwanachama wa klabu nayo unaosajili na nini, na ligi mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Ukisajili unasajili mwaka huu. Yaani msimu ule ule tu.
Mmoja.
Ile fomu ilikuwa ikupeleki mpaka msimu unaofuata.
Mwingine.
Kila msimu unasaini fomu mpya.
Moja.
Inakuwa fomu yako, inakuwa na fomu mama. Na muhimu ni ile fomu mama. Huko unaweza kusaini sehemu yako, fomu yako ile watu wakawa na mchezaji mwingine anaitwa Juma hayo, wanaye pia umemsajili, alafu wewe kwenye fomu mama haupo. Subiri siku saa 6 watakapofunga usajili, kesho kwenye magazeti ndio unajua wewe mchezaji wao au sio mchezaji wao.
Sio.
Sawa, lakini siku hizi hivyo vitu havipo. Una muda mrefu wa kunegotiate. Kwa hapa bwana, hawa mabwana wamekosea.
Na kwenye pumzi hiyo hiyo kwamba kama ingekuwa maisha ya zamani, unajua zamani hizi timu zilikuwa na viongozi wachache. Unakuta kwa mfano kama Simba pale unamkuta mtu mmoja aitwa Abdalla Bamchawi, yeye ndo kila kitu. Yaani unakuta labda kuna mtu mwingine ambaye ni msaidizi wake tu. Wao wao. Sawa.
Umemtaja Bamchawi, Abili Ali Bamchawi.
Lakini hiyo kazi sasa ndio ilikuwa ndio hiyo ilikuwa inafanyika vizuri sasa.
Mzee wa hata wewe.
Wakiwa wachache.
Sasa hivi uongozi ule ni safu kubwa. Sawa. Una CEO pale ambaye yeye hahusiki moja kwa moja na issue za kwa mfano eti timu imesafiri kwenda wapi na yeye yupo, au timu imesafiri labda kwenda Uturuki na yeye yupo, yeye anabaki kwa sababu ofisi iko active. Na yule CEO naye chini yake nako kuna watu vile vile. Sawa. Juu kule watu wanaompa CEO recommendations ya nini anachotakiwa kufanya, kuna a whole committee ya watu karibu 10, 12.
Ndio.
Sawa, ambao wanaunda kamati ya ufundi umo umo ndani yake inafanya kazi za usajili ikiwemo kupendekeza watu wanaoachwa na watu wanaosajiliwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hakuna scenario yoyote ambayo unaweza ukaitengeneza ya kuwaondoa Simba kwenye lawama kwamba hili jambo hawajalihando kwa kuchukulia chukulia poa. Yaani labda tukisema neno kuchukulia chukulia poa kwamba huyu wa kwetu huyu.
Na mimi Jeff nazungumza hivi kwa sababu mimi nimefanya kazi na Simba kwa wachezaji, na nimeshawahi kuwaonya juu ya hili.
Yaani kwa kifupi hili ni sio jambo la leo.
Sio jambo geni kwa Simba hili, sio jambo geni.
Na wakati unafanya nao kazi, shida ilikuwa ni nini?
Kwa wachezaji hao wa ndani.
Shida ilikuwa ni nini?
Hivyo tu wanakaa na wachezaji tu unawastua, jamani wachezaji wanaenda mwisho wa mkataba. Talk to them mpaka wanafika mwisho.
Hamna mtu pale ambaye anaweza kuwa anaona.
Achana na watu bana wanafanya hivi vitu vya
Ndio nakuuliza, hamna mtu ambaye ana Simba wana viongozi waandamizi.
Si wanasikia viongozi waandamizi au si ndio tunazungumza hapo, wasikie mtu mmoja si apige na simu abishe. Apige mtu simu aseme bwana sio kweli.
Tena mimi ningependa
Kama unakumbuka kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza issue fulani, akapiga mzee wetu Crescentius Magori. Akatoa hisia zake.
Tena umenikumbusha Magori, mimi nishai kuzungumza naye akiwa CEO kuhusu kusajili wachezaji, tukashindwana, wakaenda na wachezaji kaenda mpaka tukafika mbele huko.
Unakumbuka?
Wamecheza mechi Simba na nani wanaitwa wale TP Mazembe. Baada ya mechi tukutana pale Movenpick. Najua mimi vitu kwa hivi vinavyofanyika na hasa ikitokea kwa wachezaji wa ndani ambao wana thamani kubwa, lakini wewe, yani mimi kwangu naona kama unawachukulia Kaka, nani saizi mchezaji wa kigeni anatakiwa afu bado mkataba unaisha na anabaki hivi?
Wa kigeni haitokei sana.
Sio saizi angekuwa kisasa sajiliwa na dola zake kashalipa.